Cha watu wema, harusi ni sunna njema, kitendo cha watu wema, oa ukae daima, oa ukae daima, kwa mapenzi.
Yote ni Khadija, yeye alimnusuru yeye, na ndio maana ni lazima ni hizi fadhila. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam inafanyika Fathu Makka, hana mahali pa kuketi, kwa sababu wanamwambia njoo keti huku, anamwambia la, nifanyieni khema pale alipozikwa na Khadija kando yake, nataka niwe hapo. Yote ni nini? Bwana Mtume wakumbuka wema ambao kwamba amefanyiwa na nani? Na Khadija. Bali Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akiwafanyia wema na akijitahidi kuwafanyia wema mpaka watu ambao kwamba si Waislamu. Maadamu mtu amenikadimishia mimi wema.
Khutbatu nikah, kuna mwenye kuzungumza azungumze, kisha mwisho tutaorozeshwa. Ratiba yake tutaanza na Fatiha, tasoma Maulid, tutazungumza baadaye, tusoma khutbatu nikah na mwisho tutamalizia na aqdu nikah. Inshallah hii ndio itakuwa ratiba yetu. Tupate mzee mmoja inshallah tutilie Fatiha kwa nia Mwenyezi Mungu ajalie siku hii iwe ya baraka na ya kheri na atutimizie yote inshallah. Na hawa wenye ndoa Mwenyezi Mungu awapatie taufiki ya kufanya mema na kizazi chema inshallah.
اللهم صل وسلم وبارك عليه. الجنة ونعيم أسعد لمن يصلي ويسلم ويبارك عليه. بسم الله الرحمن الرحيم. أبتدئ الإملاء باسم ذات العليا رفع إلى البركات على ما
اللهم صل وسلم عليه.
جميع الدوسات هنية رضيا من الشكر الجميل.
من الشكر الجميل. ولما تم من حمل شعران على مشهور الأقوال المروية هي بالمدينة المنورة.
أبو عبد الله.
بني عدن من الطائفة
النجارية.
فيه شهرا سقيما
يعانون سقمه والشكوى. اللهم صل وسلم عليه.
من حمله على الراهب 9
أشهر قمرية.
آن للزمان أن
ينجلي عنه صدى. اللهم صل وسلم عليه.
أمه ليلة مولده آسية ومريم في
نسوة من الحظيرة القدسية.
المخاض فولدت
صلى الله عليه وسلم.
Jumuika katika kwanza ndani ya msikiti, nyumba ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, na vile vile tukiwa tuna furaha tumwozesha ndugu yetu ambaye Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amemwafikia kuweza kutekeleza miongoni mwa sunna alizofanya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Nataka nizungumze kidogo na bwana harusi pamoja na sote tuliohudhuria katika Hijjatul Wadaa. Hajjatul Wadaa, Mtume sallallahu alaihi wasallam alipokuwa Makka alizungumza maneno mengi sana. Katika aliyoyazungumza ni tanakili kidogo machache. Alisema fataqullaha fi nisai, fataqullaha fi nisai, mcheni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, mwogopeni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa wanawake. Yaani wanawake muishi nao kiucha Mungu, msiishi nao kibakora, msiishi nao kwa kugombana, muishi nao kiucha Mungu. Kuwa katika hali nzuri. Mpaka hapa nitakoma. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillah. Alhamdulillah jawadul karim, ash-shakurul halim, asbagha ala ibadihi ni'am wa walla alayhim minan. Nahmaduhu subhanahu wa ta'ala bi jami'i mahamid wa nuthni alayhi bima huwa ahluhu, falahu alhamdu kulluhu wa lahu ash-shukru kulluhu wa ilayhi yurja'u al-amru kulluhu. Walhamdulillah walhamdu daiman lillah. Alhamdulillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udhu billahi ta'ala min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna sayyidana Muhammadan abduhu wa rasuluhu arsalahu Allah ta'ala bil huda wa dinil haqq liyudhhirahu ala ad-din kullihi walau kariha al-kafirun. Amma ba'd, fa inna Allah tabaraka wa ta'ala ahalla nikaha wa nadaba ilayhi wa harrama as-sifaha wa aw'ada al-'adhaba alayhi. Qala ta'ala wa la taqrabu zina innahu kana fahishatan wa sa'a sabila. Wa qala ta'ala fi amri bitaqwa alladhina amanu taqullaha haqqa tuqatih wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Ya ayuha an-nasu taqu rabbakum alladhi khalaqakum min nafsin wahida wa khalaqa minha zawjaha wa batha minhuma rijalan kathiran wa nisaa wattaqu llaha alladhi tasaluna bihi wal arham inna Allaha kana alaykum raqiba. Wa qala ta'ala ya ayyuhalladhina amanu taqullaha wa qulu qawlan sadida yuslih lakum a'malakum wa yaghfir lakum dhunubakum wa man yuti' Allaha wa rasulahu faqad faza fawzan 'azima. Allahumma ij'alna min al-faizin, Allahumma ij'alna min al-faizin, Allahumma ij'alna min al-faizin. Wa qala sallallahu alayhi wasallam khatiban lishabab, ya ma'shara shabab man istata'a minkum al-ba'ata falyatazawwaj fa innahu aghaddu lilbasar wa ahsanu lilfarj wa man lam yastati' alayhi bisawm fa innahu lahu wija. Qala sallallahu alayhi wasallam idha atakum man tardawnahu dinahu wa khuluquhu fazawwijuhu la taf'aluhu takun fitnatun fil ardi wa fasadun kabir. Wa qala sallallahu alayhi wasallam ad-dunya kulluha mata'un khayru mata'i dunya al-mar'atu as-salihah. Wa qala sallallahu alayhi wasallam an-nikahu min sunnati faman raghiba an sunnati falaysa minni. Qul qawli hadha wa astaghfirullaha li wa lakum fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim. Kullu jami'in astaghfirullah. As-Sayyid Muhammad ibn Sayyid Hasan Sharif Al-Ahdali, uzawijuka ala ma amara Allah ta'ala bihi min imsakin bima'ruf aw tasrih bi ihsan.
Naam.
As-Sayyid Muhammad ibn Sayyid Hasan ibn Sharif Muhammad Al-Ahdali, nitakuozesha kama alivyoamrisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kukaa na wema na Zeina Kasim Karama, na likitokea la kuachana kwenu muwe ni wenye kuachana kwa wema. Je, umekubali?
Nimekubali.
As-Sayyid Muhammad ibn Sayyid Hassan Sharif Muhammad Al-Ahdali, nimekuozesha Zeina Kasim Karama kwa ridhaa yake na kwa ridhaa ya wali wake ambaye ni babake, kwa mahari mliokubaliana. Je, umekubali?
Nimekubali.
Kubali kumwoa Zainabu binti Qasim Karama kwa mahari tuliyokubaliana kwa ridhaa ya wazazi wake na wali wake.
Nami nimekuozesha mbele ya mashahidi.
Harusi ni sunna njema, kitendo cha watu wema. Harusi ni sunna njema, kitendo cha watu wema. Oa ukae daima, oa ukae daima, kwa mapenzi yalo mema, kwa mapenzi yalo mema. Mpende mke wako, mlezi wa wana wako, ndiye rafiki yako, mchunga nyumba nzima. Ondoa hamu yako ukiwa na maudhiko, ondoa hamu yako ukiwa na maudhiko. Oa ukae daima, oa ukae daima. Harusi ni sunna njema, kitendo cha watu